Na kanisa la kale, kanisa la mitume wa Yesu Kristo, walikuwa wanasalimiana Maranatha. That was their format of greeting. Walikuwa wanasalimiana Maranatha. Maranatha ni kukumbushana Yesu anarudi. That was their way of greeting. So walikuwa nikikupata na tulikuwa pamoja jana, I had to remind you ya kwamba Yesu kama hakukuja jana haimaanishi hatakuja. So na kukumbusha Yesu bado anapanga kufanya nini? Kurudi. Kwa hivyo wakati walikuwa wanakumbushana kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, kitu moja walikuwa wanaangazia sana ni tabia zao. They were so strict as far as character was concerned. And the reason walikuwa so strict ni kwa sababu walijua for you to be the candidate ya kupokea huyo Yesu unaongea kuhusu, unasalimia mwenzako ukimkumbusha anakuja, there must be a standard yenye atahitaji kupata ukiwa nayo so that akikuja uweze kuondoka na yeye. So the church, the early church was expecting the Lord to come every day. Na kwa hivyo waliangazia tabia zao kila siku. Waliangazia tabia zao mpaka mtu kukufa haikuwa shida, mradi nidhamu iendelee. It is in the early church, the Bible says, Anania na Safira walipoleta uovu katika nyumba ya Mungu, they were not spared. Nisikia mtu mwingine akitangaza judgment na alikuwa anahukumiwa sana. It is not for the preacher kutangaza judgment kwa watu ambao ni waovu. Peter alitangaza judgment and he was an apostle of Jesus Christ. Kwa sababu gani alitangaza judgment? Kwa sababu alijua kama kanisa litakubalia waongo na waovu wajae kanisani, kurudi kwa Yesu Kristo kutakuwa hakuna maana yeyote, hasa kwa wenye wameitwa kungojea huyo Yesu. Kwa hivyo nataka niongee Maranatha, Yesu angali anarudi. Na kwa hivyo nataka niseme kama kuna kitu tunafaa tuangalie tena na tena ni tabia zetu, ni tabia zetu za kila siku tunafaa tuziangalie. What was the tabia ya wanafunzi wa Yesu? Katika kitabu cha Mitume mlango wa 4, in the book of Acts chapter 4, kuna maandiko yanasema, in the book of Acts chapter 5 mstari wa 12, maandiko yanasema the apostles performed many signs and wonders among the people, and all the believers used to meet together in Solomon's colonnade. No one else dared to join them, even though they were highly regarded by the people. Even though they were highly regarded by the people. Hiyo inamaanisha nini? Tabia zao ziliweka mipaka, tabia zao zilijulikana na kila mtu, na maandiko yanasema walikuwa wanaunganika kila siku, na kila walikuwa wanatenda ni ishara na miujiza. Kwa nini walikuwa wanaweza kutenda ishara na miujiza? Kwa sababu Mungu hakuwa na ugumu wa kujumuika nao, alikuwa ndani yao. The Bible is saying wale wengine waliokuwa nje hawakuwa wanakusudia, hawakuwa wanajaribu kukuja ndani yao, hata kama walikuwa wanawaheshimu, walikuja tu wakiwa wameamua tunaenda kubadilika, tukae kama mitume wa Yesu Kristo. Hili ni jambo tumetupilia mbali. Ukiambia watu Yesu anakuja, wanakuangalia ni kama haujui kile unachosema. Hata unaweza kuniuliza atakuja lini, nami nitakapokujibu nitakwambia atakuja leo. Na njia nzuri ya kuniuliza hiyo swali, unafaa uniulize nitakufa lini, sababu kama Sana. But I sang it so deeply until I could see like it's a vision. Hii wimbo mnaijua sana, mnaipanga sana. Hakuna lugha haina hii wimbo. The Rock of Ages. Rock of Ages cleft unto me. I was singing it in Kikuyu. And I was saying this. The first and the last stanza. And I'm going to sing it in Kikuyu one more time. Inasema nini? Ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku cinine wĩhia wothe hamwe na hinya waguo. Hĩndĩ no ndĩ muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtua nĩricira ihiga rĩa tene ma nĩngehitha harĩ we. Hĩndĩ no ndĩ muoyo ona ningĩ ya gũkua, ndariũka na ndamuona mũtua nĩricira ihiga rĩa tene ma no ngehitha harĩ we. Let me tell you something. And this is what I want to talk about. I don't know how bold you are. I don't know how courageous you are. I don't know how strong you are to face the day of the Lord's coming. I don't know. I don't know. But as for me, I will want only to hide because I'm not strong enough. I'm not bold enough. I don't have my strength to face the Lord's day of coming. How will that day be? How will that day be? In the book of Isaiah, in the book of Isaiah, Ramasetabayanda. In the book of Isaiah chapter 2 verse 12, Ramosatabayanda, Ramakatabayande Rebayanda. The day of the Lord. The Bible is saying in verse 12, nimeshorten. The Bible is saying, the Lord Almighty has a day in store for all the proud and lofty. People will flee to caves, in the lofts and to holes in the ground from the fearful presence of the Lord. Hii ndiyo maandiko inasema. Kuna siku ambayo imehifadhiwa katika store ya Mungu. Siku inahifadhiwa, imefichwa katika siku imehifadhiwa Will come back. The Bible is saying in the book of Isaiah again, Biblia inasema nini? Bado katika hiyo kitabu ya Isaia, well, for in Isaiah 13 verse 6 to 8 inasema, "Wail, for the day of the Lord is near. Every man's heart will melt, pains and sorrows will take hold of them. They will be in pain as a woman in childbirth. They will be amazed at one another. Their faces will be like flames." Yes, imagine that day. Biblia inasema nini? Hii siku itakuwa hivi, roho za watu zitakuwa zikiyeyuka, the heart will be melting, zitakuwa zikiyeyuka ndani yao. Ũrĩa ũiguaga guoya, njuĩrĩ ĩkambũrũrũka, ciĩga ikarekania, nĩguo gũgakorwo mũthenya ũcio wa gũka kwa Mwathani. Roho yako itayeyuka. The other thing that will happen on that day, the Bible is saying kutakuwa na uchungu na hofu nyingi sana. Uchungu huu ni kama wa kuzaa. Wamama wanajua kuzaa sio kucheka, kuzaa kuna uchungu, hauna maneno ya kuelezea. Yes, Jeremiah says wanaume wataonekana wakishikilia tumbo zao ni kama wanawake walio katika labor ward. That day they will experience what we experience when we are in the labor ward. I thank God that in the labor ward we forget the pain when we see the baby. Hii hakuna kuforget. And then there is this kitu imekuwa ikiendelea kwa mitandao. Mtu anaandika anasema, "Can somebody write a message to encourage me? I am dying in depression." Biblia inasema wenye mtakuwa nao, wenye watakuwa wamekaa katika kiburi kama wewe, na sio wenye wako hapa, nasema wenye wako nje. I know hapa hatuwezi kaa na kiburi, tunaogopa Mungu wetu. Wenye watakuwa na kiburi na wakutane na hiyo siku, you will not have anyone kuambia kuandikie message ati akucomfort. Biblia inasema ukitazama mwenzako utaona ni kama anachomeka, uso wake utakuwa kama flame kwa vile anaugua ndani. You cannot tell somebody who is suffering to help you. So this is a day you need to have personal preparation so that you are going to be delivered and secured from the agony and the pain and the turmoil of that day. Otherwise, Maranatha, the day of the Lord will come. Whether it is today, whether it is in this year, whether you die or arise, the day will come. And there is no any other time to prepare for that day except today. Only today is what is given to you. Wenye walilala na hiyo madhambi zao, they are waiting for that day. They are waiting for that day to flee away to nowhere. The Bible is saying that day is going to excuse no one. Hakuna mtu ataweza kusema mimi najua kujipanga. I will go to laboratory nitafute kitu ya kutuliza hiyo kitu. No one. Go with me in the book of Isaiah again. What will happen on that day? The Bible is saying in the book of Revelation, the kings and the great men will hide in caves and say to the mountains, "Fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lord." Imagine. Sa wakati mwingine kukikuwa na shida tunakimbilianga kina nani? Tunakimbilianga kina kings. When there was ng'aragu, wakati wa wana wa Israeli walitafuta mfalme kumwambia njaa inatumaliza mpaka tumekula watoto. Biblia inasema wafalme wakionana na hiyo siku, watu wakuu wakionana na hiyo siku wataingia chini ya caves, alafu wataongea ujinga wa hali ya juu sana, sababu wakiwa ndani ya caves watakuwa wanaita milima, milima, come and fall on us. We are not strong enough. Though we were kings, though we were great people, though people honored That is what matters. Na kwa hivyo nataka niseme remedy is only one. Hiyo huo song tumeimba iko na kujificha ndani ya mwamba mara mbili. Hiyo wimbo tumeimba kujificha chini ya mwamba, ndani ya mwamba ni mara ngapi? Mara ya kwanza ni nini? Ninajificha nikiambia ondoka, ondoleo la dhambi litendeke katika maisha yangu, because I have got nothing except the blood of Jesus to wash my sins away. Yeah. Tunaimbaje kwa Kiingereza? Rock of Ages, cleft to me. Let me hide myself in thee. May the water and the blood from your veins. Steve Mark uimbi? Tunatoa hiyo wimbo ndio tunamaliza nayo. Utoe kwenye iko. Rĩu nĩguo tũraina. Nĩgetha ngũrie atĩrĩrĩ, umejificha ya kwanza? Because kama hujajificha ya kwanza, hautaweza kujificha ya pili. Let you know that. Are you hidden? Nguvu ya damu ya Yesu imemaliza dhambi zako. Has it imekula dhambi zote, zimeisha. Are you going through sanctification in preparation for the day of the Lord? Because ukijificha mara ya kwanza, utaweza kujificha ya pili. Failure to that, tondu ya kerĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia inasema nikikufa na nifufuke. Hiyo inamaanisha nini? Sasa hiyo ni kusimama mbele ya judgment seat. Nothing else. Na kwa hivyo nataka nikuambie brethren, we need to go back to the old religion. Those people were waiting for the coming of the Lord. They were waiting actively. They were intentional in waiting upon the day of the Lord. We must be intentional. We must tell our mind, mimi nangojea Yesu arudi. Hata kama nafanya biashara, hata kama niko na boma yangu, hata kama ninalea watoto, nangojea Yesu arudi. Na ninataka akirudi, mimi sitakuwa na kuweza kubishana na yeye. Angĩkorwo kung'eng'ana na Ngai, kama kung'eng'ana na Mungu, kuna nihitaji niingie chini ya mwamba, kuna nihitaji niite milima iniangukie, kuna nihitaji nikuwe nachomeka ndani mpaka uso unaonyesha ni kama nimeakishwa moto. I don't have that strength. So I turn to the Lord in repentance and I tell Lord, have mercy on me now that I can plead for mercy. Nihurumie, nirehemu, nijalie, nioshe, nitakase, andika jina langu upya kwenye kitabu cha uzima wa milele, so that God, when you come on that day, I'll be a candidate to join up with you. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako na utafute hiyo wimbo. Utafute hiyo wimbo. Nimekupatia ruhusa ya kufungua simu yako. Rĩu nĩruo tũraina. Nĩ tũraina stanza ya mbere na ya kerĩ. Unaweza kuimba kwa lugha yako. Mimi nitaimba kwa Kikuyu because that is how it is communicating with me. Nĩngũina na Gĩkũyũ. Wewe uimbe na Kiingereza. Rock of Ages, mwamba wenye nini? Wenye imara. Hiyo ndivyo inaimbwa kwa Kiswahili. Rock of Ages. Ndĩrenda ũine ũrikĩrĩrie.